Sisi tunawaombea warudi salama kutoka huko nchini Marekani. Tuelekee visiwani Unguja ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametembelea baadhi ya maeneo yaliyoathirika na mvua kisiwani Unguja na kujionea uharibifu uliosababishwa na mafuriko ambapo baadhi ya nyumba zimebomoka. Maeneo yaliyoathirika ambayo Rais Dr. Shein ameyatembelea ni Mwanakwerekwe, Bumbwisudi kwa Goa, Karakana, Fuoni, Kibonde Mzungu, Mwera na daraja la Mwanakwerekwe nyumba mbili. Mwandishi wetu Fatma Matulanga ameandaa taarifa ifuatayo.
Bumbwisudi kwa Goa, baadhi ya familia hazina mahala pa kuishi. Nyumbani kwa Yusuf Amur yamebaki maua tu, nyumba yote imeangushwa na maji.
Mvua ilipokuwa kubwa ndo kaja nikakuta maafa kurudi mjini na kuta kuta moja lishalala kule upande ule kule, nikaona bora niopoe vile vitu vilivyokuwemo mle ndani pako visevu, na sikumaliza kupo nini kuviopoa opoa likaja chini, lakini kuna vingine vidogo vidogo pia mmevikosa.
Mariam Usi Haji alifanikiwa kutoa vyombo vyake vya ndani, lakini nyumba yote imeanguka na amebaki yeye na mtoto wake.
Tukasikia puu kama kitu kimeanguka hivi. Kuja nikaja banda nikalikuta lishaanguka chini. Kwa hiyo watu pale wakawa wanasaidia saidia kutoa vitu, kuhamisha hivyo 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 hivyo, si na mvua yake.
Asilimia kubwa ya wakazi wa eneo hili nyumba zao zimejengwa kwa udongo. Kwa mujibu wa askari jamii wa kitongoji cha Bumbwisudi kwa Goa, Isa Abdul Karim, takriban nyumba 48 za wakazi wa eneo hili zimeangushwa na maji.
Usiku maji yanakuwa makubwa, tunashindwa kuokoa vifaa katika nyumba zetu, watoto kubeba, kuondosha vitu, inatukuta nyumba inatuangukia kutokana na hali tunakuwa tunahumiwa.
Wananchi wasio na mahala pa kuishi kutokana na nyumba zao kuanguka wanahifadhiwa na ndugu zao pamoja na majirani, lakini bado wana hofu ya mvua.
Mvua inanyesha, hatujajua vipi baadaye mbele tutaathirika zaidi kivipi.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametembelea baadhi ya maeneo yaliyoathirika na mafuriko kisiwani Unguja na kubaini kuwa changamoto ni miundombinu ya kupitisha maji.
Kwa tunayo kazi kubwa sana ya kuhakikisha barabara zetu tunaziwekea misingi, japo si kamilifu, lakini angalau iwepo, ili maji yachukuliwe sehemu moja iende sehemu nyingine. Tutatazama hayo, wapi tuyaweke, uwezo wa serikali ukoje, maana maafa haya yametokea Unguja na Pemba kote, na ambao Pemba ni hali ilikuwa mbaya sana.
Mafuriko hayo pia yameathiri usafirishaji kwa njia ya barabara pamoja na binadamu na mifugo kupoteza maisha. Mimi ni Fatma Matulanga, TBC, Zanzibar.